Naam, ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika Mashariki. Namuona Akis Kandeze kutoka UK, Feza kutoka UK, pia Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mohamed Papiru Wajabu kutoka Afrika Kusini. Namuona pia Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Jedone Butoto maarufu kama Meshake kutoka Michigan USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Kono hiyo USA, nafikiri hivyo. Sapa Sapa kutoka Canada, na pia namuona Hasani Ramadhan, Meshake kutoka sehemu mbalimbali kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mang'ombe. So jamani, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri niseme hivyo kwa sasa hivi, kwa jioni hii mambo yako yanaelekea kuwa mazuri, mambo yataelekea kuwa mazuri. Kwa hiyo watu wote mnahitajika tu kuendeleza kutulia. Tutakuwa tena tunasema kwamba tuko hapa tunafanya hivi tunaenda hivi, lakini mambo yako yanaenda yatakuwa mazuri tu muda si mrefu, na tutaleteni taarifa de compte final ya nini ambacho kiko kinaendelea Kamanyola. Plane yote ya Ruzizi, maana tunajua kwamba hii plane ya Ruzizi hii ndio itakuwa machunio. Plane ya Ruzizi ni machunio, acha wasogee sogee tu, acha wasogee sogee. Serikali pia kwa upande wake iko nafanya maeforo zake zingine ambazo zitaweza kuleta mwingiliano na kuona nini ambacho kitafanyika, lakini FARDC haifai kupigana na wazalendo kwenye front moja. Wale kabisa ni wa kukaa pembeni na ni wa kuwaondoa kabisa katika front ambayo wazalendo wanaiangaje dhidi ya M23. Kwa hiyo watu wote wa Baraka, Fizi, sehemu zote kuweni makini sana, achaneni mizunguko ambayo isiyokuwa na maana, maana M23 yuko na zunguka zunguka tayari amekwisha kuingia, sababu waliingia na mateni za FARDC, ili tuwaambie mjue, aliingia na teni za FARDC na hivyo watu inabidi kuweza kuwa makini sana. Twende tusikilize baadhi ya mitazamo ya watu, ila kabla ya hiyo kwanza kumbuka tu kwamba operation za Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo tumia namba ambazo unaziona hapo ili uweze kuwa kushiriki katika operation hii. Na kitu kingine pia, tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kupata data nyingi za matukio yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia tusikize baadhi ya mitazamo ya raia.
Jambo jambo bwana journaliste. Juu hapa nafurahi tunaongeza sia ma information vraiment me hivi vyenye tunaendelea na tuko nasema donc gouvernement yetu nayo vraiment ilishaacha donc batu wanaitoshako kitumaini. Na njo ile yenye nilikwambiaka depuis mbele donc hivi ya kusema Uganda kuse iko nasaidia FARDC, we uchunge tu M23 ikishafika donc Butembo comme ça njo mutaona donc ile mambo donc ya aba basoda ya Uganda na bakongole, njo utayua mambo yenye itatokea pale chini. Juu donc hiyo yote ni propaganda ya kusema ke donc Nord Kivu vaigawe, ni vitu donc vyenye watu wanaambiaka président we kusema naye aangalie eske depuis aende mu mikutano, Ile mikutano ya kwenda ongea na bale ba Lorenzo batu gani batu eske yeye haonake mbali ose aone cha kutosha ndani kama ni ae ginzi banakuwa na biko na musikiliza tu chambu cha Kagame, mbona iko nasema ose donc ayame asipoyama ose abo tu bataprogresse tu, Vraiment iyi inaacha donc batu donc uko na siapa muruchuru donc vraiment souffre donc ilisha katika batu tuko nakosa kama tufanye nini tuseme nini. Vraiment gouvernement yetu antuka donc inaacha watu wanafezereka sana, Donc njo ile tu nilitaka kwambia me huku Muruchuru vraiment na sie tuko hapa hivi na watu wanakosa cha kufanya na kuko donc na aba ba garçon nabo benye batu donc haba donc batu biko na bambia habaezi sikia bamwa use biko naingia Rumangabo kuma formation kujifunza hizi hii kijeshi ya aba barebere ewane mutanakosa kama naba batusi kama bataendaka kama abo bakongole benye biko na baenda ndani kama abo bataendaka wapi ewane. Donc vile vyote tu biko vile donc mambo iko ovyo ovyo vraiment batu biko nakosa kama babisemeko nini.
Mais président naye vraiment angelijikaza kama iko naona na nchi ilisha mushinda na hataweza tetea watu, omwe atie mikono yulu, donc atie mikono yulu batu bayo useme afadhali donc vita ilishaka mushinda, eh? Olie aende ajiunge na batu benye donc biko na ngufu chambu yako bakuye bachimbule mali baibebe, bakisha ibeba, lakini mesie bakongomani tupate nini? Tupate amani, eh? Me naye hakuna huu hivi vya kuwayawaya, nenda mikutano yenye haina ta na maana, eh? Eske utakuwa na uko mwanaume uongee maneno na mutu mwezi moya, miezi mbili tatu, umalize mwaka na uko naongea naye na uko naona na hakuna kitu chenye iko na kufadia. Eske ule mtu tawaza use unakuwa na uko naye ubie yeye anakuwa na iko na kujificha ndani na ni maneno ya uchimbi yenye anakuwa na iko na kwambia, eh? Basi vraiment donc njoo ile juu hapa tunashukuru, donc ujikaze tu, tutakuwa na wasiliana tu donc polepole tu. Basi nao njo ile vraiment juu donc hapa Muruchuru donc na sie tulisha kuwa déçus vraiment, tunakosa kama tuende wapi. Donc mutu iko nakosa kama hii nchi nini ya Bakongomani ama kama haiko ya Bakongomani, vraiment tuko na huzuni ya sana. Basi mchana mwema.
Tunakushukuru Bwana Rajabu, tunasema asante kwa utangazaji mzuri ambao unaendelea kutangaza na Mungu aendelee kulinda tu, sababu natutia moyo kwa kweli ile ile ambao unasema sisi Wakongomani hatuwezi unga kugabuliwa kwa nchi yetu ya Kongo, aseme njo tutapata amani, ila hayo ni kweli. Sudani hawana amani, haipo. Leo na leo banauana, leo na leo banauana, hakuna amani hata kidogo. Na sio Sudani tu, mainchi zote zikisha gabulana kuna kuwaka tu vita, vita, vita. Na hawa bakiona hawa banauana, hata Afrika ya Kusini si waligabulanaka, lakini mpaka hivi Afrika ya Kusini kuko wenye hawawezi ingia mwinchi ya wengine, ijapokuwa huyu anapatia mwingine raporo, lakini bilishaka shindikana. Vile vitu haviko vizuri na hatuwezi visuhete mu nchi yetu hata kidogo. Mwenye iko na mawazo kama nchi ya Kongo inafaa igabuliwe ndio tukuwe na amani, ni wale wale wa mwizi tu benye habajue maana ya kugabuliwa kwa nchi, banaona maslahi yao wenyewe, banapenda wapate pesa mu bengine, njo tatizo chenyi ongelitulombea kwa kweli. Nyie mwenye mnasogeza sauti zetu mbele na malalamiko ya watu, mtuambilie tu raisi awe na msimamo, asiogope, asisikilize maneno ya huku na huku, ajue ya kwamba sisi tunampenda, tunampenda na ni patriote kweli kweli. Ameonyesha msimamo, sababu asingelionyesha msimamo kama nchi ilishaenda ovyo ovyo, lakini yeye tunamuona ni patriote, japokuwa hana watu wenye banamuunga mkono, hana kabisa, hana watu. Lakini pamoja na Mungu hii vitu vitafika mwisho tu, na sisi tuko tunaomba Mungu akumbuke nchi yetu, na sisi tutoke mu mazingira mabaya mu nchi za watu, kuonewa na kudharauliwa na kutukanwa. Mungu aturudishie picha ya nchi yetu kama vile tulivyokuwa hapo mbele. Awe na msimamo. Juu tuliona masemi ya mama Suminwa inaonyesha kuchoka, kuishiliwa. Sasa sisi tunataka wale watu kabisa wawe na moyo wa kutulia. Kiongozi ni mwenye moyo munene, moyo wa kunenepa, moyo wa kushika kila kitu. Kama vile anaonyesha usujaa wake, Mungu atamsaidia na ataonekana kwa mshindi. Bale abo benye bako banasema batagabula, batakamata Kongo, bataitawala Kongo, bataua Generale Masunzu, Baseme tu au wanajionaka sawa abo njo Mungu aliumbaka mema taifa ingine kudunia haikuwaki. Ile ni maneno yao, lakini hapa njo tutajua wa Mungu na asiyekuwa wa Mungu. Sasa mwenye Mungu aliumbaka na alishachoka, na mwenye aliumbaka na ngali na nguvu, hapa njo atajulikana. Biblia nasema lainiwa anayevuka mpaka wa jirani alainiwe. Tunajua kama Mungu iko pale juu ya neno lake na naliheshimiaka. Kama abo bako banasema inchi ni yabo, inchi ni yabo, na Mungu naye anasema alainiwa anayevuka mpaka. Maana yake Mungu anajikontredire juu ya neno lake, abapatie ile inchi kwa kuinyang'anya, kwa mauaji, kwa ubakaji, kwa uporaji. Basi pale ndio tutajua wa Mungu ni nani na wa shetani ni nani. Sawa sawa, Mungu akutie nguvu.
Watu ambao tulikuwa nafikiria kwamba watatusaidia, kumbe ndio wasaliti wakubwa, kumbe ndio mangaragata washenzi wakubwa. Taifa la FARDC, taifa jeshi letu la Kongo, tunazania kama taifa jeshi la Kongo la FARDC ndio itatupigania kwa kurudisha adui nyuma, kumbe ndio adui mwenyewe. Oh, Joseph Kabila kwa yako, Mungu mwenyewe ndio atamjua kisa atamlipa. Mungu mwenyewe ndio atapigana naye, Mungu mwenyewe na hii kikosi yake yote wako naye peke ndio Mungu mwenyewe ndio atagisa atabashughulikia na kuwalipa, sababu sisi tulikuwa kama vile yani tuko vipofu, hatujui kinachoendelea, tuko tunasema sema, tuko tunaongea ongea, yani hatujui kinachoendelea, tuko kama vile tu yani vibuyu juu ya mai, hatujui kwa tukamatie. Ndio kabisa, sisi wana Kongo tunasikitika sana, tunasikitika sana. Tunaweza kuambia mfanye nguvu, mwambie presida wetu aende akopere na Risi, akopere na South Africa, akopere na mataifa yenye kujiweza. Yani abauzishie vita, abaambie bwana kama ni mie na sinye, baada ya miaka 5 mko mwinchi yangu mko na chimba mahoro, abatazimaliza, abatazimaliza. Hata kiwapatie miaka 5 wako nawaambia wane mnikombolee nchi, mpigane, mkileta amani miaka 5 mko na chimba mahoro minere yenyu, baada ya miaka 5 mnatoka mnaenda na mwenye. Njoo hivyo gisi vitu vingekuwa. Hawatazimaliza hata kiwapatie miaka 5 wako wanachimba minere. Ni ardhi, hakuna jinsi wamalize minere, na ni ardhi yote. Ni yani ni udongo wa Kongo wote unabarikiwa. Hakuna jinsi wabimalize. Lakini mko tu kimya, tuko nawapatia maneno mnapuuzia. Tunawaambia wane mfanye hivi mnapuuzia. Wazalendo wenyewe ni wadogo sana. Jeshi la FARDC ni kubwa. Hakuna jinsi wazalendo wapigane eti washinde hiyo vita bila msaada yoyote. Hawana makombora, hawana vifaa vya kutosha, hawana makombora nzito nzito. Sasa vile za hawa shenzi wako nazo, hawa M23 hapana nazo. Bangikuwa nazo pamoja na Mungu, na hata hivi hivi tu Mungu angalia atashimama, atuyakata tamaa. Atuyakata tamaa, tungana waombea Mungu mchana na usiku, hivi vita watavishinda tu. Ndio maana nilikuwa nasema kabisa bwana journaliste, kama kuiwezekanavyo president ende sinye na hizo mapei awapatie vita. Baada ya kuwapatia vita miaka 5 bako banachimba mahoro mu Mkongo, abatazimaliza miaka 5 wako wana kama wako na uwezo, kama watanyangula ardhi mzima wanaihamishie kwao ndio watamaliza, lakini kama hawana ile uwezo watachimba na wataviacha, watachoka, wanaenda. Baada ya miaka 5 ni contract tu, wanaenda wanabeba nao, ambaye enjoy hivyo okay, okay. Nataka amani, mpigane na wanafungu na unakuja kukutana mwili ile kuchimba madhahabu na makazi napatikana yote, yani ni asikosa kama vile tena mjinga wa nani wa kuongoza, yani hivyo ndio muongoza, anamwambia bwana enjoy hivyo, mnakiwa mnachimba mahoro na makazi mnafungula watoto kila kitu, nageje kutana maisha na kuambia hiyo. Tulikuwa napana mawazo, tulikuwa nawaambia huko mna kama nilikuwa nikupuzia, kama nikudharau, kama ni nini natujui. Sasa hizi tushajua ukweli. Mimi nilikuwa nawaambia depuis mbele, ili jeshi gisi jeshi la Kongo wako nasema mko ndani wasaliti, ambie hao wa jeshi ya FARDC chini silaha chini, vita hivi viwahusu tena mwe vita naipatia bangipigana mde juru na wanaokoa nchi yetu ya Kongo. Ndio hivyo kabisa bwana journaliste, Mfanye gisi ionekanavyo. Sisi tungali tunapenda nchi yetu ya Kongo. Tunaipenda sana, tunaipenda kabisa nchi yetu ya Kongo, tunaipenda sana. Bafanye jinsi iwezekana, yani jinsi iwezekanavyo. Kama itakuwa ni mbinu gani watacheza, kama ni mbinu gani watafanya, sisi hatutaki kutawaliwa na hao Banyarwanda, hapana. Banyarwanda wenyewe wako kule wanaishi kwa maisha mateso. Wewe mtu uko na kwa kilima mavuno yako kwa kusema utumikishe mpaka serikali ndio kuruhusu. Uko na chakula yako mnyumba kuikula program, au utafanya ki unajisikia, yani kwa vile mfungwa uko mtumwa. Hapana, si maisha ya vile jinsi Wanyarwanda wanaishi, tutaki si vile. Na ndio maana tutaki si kutawaliwa na Mnyarwanda. Ndio kabisa, bwana journalist, mwambie bwana president angali na ile opportunity ya kufanya chenye anajisikia, angali rais wa nchi, angali president wa nchi, angali na uwezo wa kufanya kile anajisikia. Asikie chunga mai na mfika kushingo, ndio aanze tafuta kamba ya kumtosha mwili mai, atashindwa. Lakini hivi gisi mai ngali magoti, anaweza karuka na anatoka. Me akichunga mai ifike mshingo, njoo atatoka, itambeba mara moja. Hivi saizi mai ngali magoti. Ndio hivyo kabisa, ayo gisa atafanya president wetu ni kama ataenda sinye na mnayo mainchi tu abapatika ni miaka 5 bako wanachimba madhahabu. Sawa, tunahitaji tu sie ni amani. Sisi hatutaki kutawaliwa na Mnyarwanda, pana. Hatutaki sisi kutawaliwa na Mnyarwanda. Na hiyo nchi ya Kongo hatuitaki waigabule. Hatutaki waigabule. Njoo hao bibasha ingia tu siku mbili wanapatia watu wanyoeshe vipara. Sasa wa moto sisi tunapenda manywele. Na tutaenda heshima komandema ya mavipara. Wapi na wapi vipara? Hiyo si hatutaki hivyo. Hiyo ni kama vile nani ukoloni, utawala, kutawaliwa na Wanyarwanda. Ndivyo kabisa bwana journalist, mimi nataka nikwambie hilo. Mai ngali magoti, kungali opportunity ya kuokoa hivyo vita. Ya, asante sana na usikilivu mwema nyinyi.
Bwana mtangazaji, mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona kama wa vijana wetu wazalendo hao kwa gisi venyewe au wajeshi wetu wako na wageuka wakichangana pamoja na hao waasi, ingelikuwa kwa muono wangu mimi nimeona afadhali wao wanakwenda wenyewe kwenye mapambano, wasiwe wanaenda pamoja na wasoda wetu wa Kongo wanajichanga nao, ndio watapata kumkagua adui, kwa sababu adui akija anavaa zile nguo za nani za kijeshi cha Kongo, seke atakuwa ni adui, kwa sababu watakuwa ni wenyewe tu, hakuna jeshi wa Kongo, watakuwa ni wenyewe wazalendo tu. Sasa ambaye atakayotokea anavaa ile sare ya nani ya jeshi la Kongo, yaani ule atakuwa ni adui, wajue gisi venye watampiga kwa mara moja, kwa sababu wakishajichanga, nimeshapata sauti moja inasema ya kuwa wasoda wetu na ndio wenye wako na wageukia tena mgongoni, wanawapiga masasi. Afadhali basi wao wanakwenda wenyewe kwa ngambo yao, wajue gisi ya kuwa wawakagua, kwa sababu akimuona kwa mbele hivi anakuja na wale wengine, anajua huyu tayari huyu ni muasi, atajua gisi ya kumuua. Lakini wakishajichanga tena itaendelea tena wenyewe wale wazalendo wanazidi kufa, na hiyo sisi hatupendi tukiwa huku nje, kwa sababu tunajua ndio wakombozi yao, hakuna wengine wakombozi isipokuwa ni yao. Ndio maneno yangu yenye nilikuwa nataka kusema hayo.
Hii ni message nataka kupatia watu pa Kisangani. Ni Kisangani nafikiri kule unaona wanafanya manifestation. Wanamtukana President Tshisekedi sana, wamemchafua. Abajui kenye bako wanafanya. Abajui kenye bako wanafanya. Unajua watu saba rebere banaingia fasi, wanawapatiaka maneno ya bien. Kama hivi bishenzi hivi, kama njoo bimushi biko hapa Bukavu. Ase ndio baba, mnakia kutugomboa, walikuwa wanatutesa sana. Wewe mushenzi hii mbwa we. Batakuonesha hapo paka utaregrete kwa nini ulizaliwa kuwa mushi. Banakuletea maneno ya sukari na huko nasema sema hivi FARDC na hivi bizalendo bi mwizi. Ona magari zenye zilivuka kutoka Goma. Tuko tunaziona sisi ziko zinaenda pako. Rafiki yetu mmoja alikuwa ku South Africa, alienda na jeep yake, bali mupointi bunduki, bakapakiza vitu, anaona kisi jipe yake iko navuka inaenda Rwanda, inaenda. Magari ngapi zene Kagame anajua zenye ziko Rwanda zilitoka Kongo? Abo batu ni baporaji, musidanganyiki, hakuna kile batawasaidia. Batu ya Kisangani, murudishe kauli yenu nyuma. Hakuna mkombozi mwanakuya hapo, hakuna mkombozi anakuya hapo. Mnakuja njo kupigwa na mutapigwa kama nyama kama mtaki kushimama. Banyarwanda sio wengi kusema seme kwanza, hata leo tukisema seme pale Goma tu population yote ishimame, kila mtu na mupanga. Bale ba M23 bote si banaisha pale. Ba M23 abako hata 200 pale Goma. Sasa population ngapi iko pale Goma yenye iko na bunduki? Kuna vitu vimwa vinaleta hata susi kweli. Ndio maana tu naona tu nchi zote za Afrika zikamatiwe tu na basoda. Zikamatiwe na basoda. Aba ba president ba civile bote batoke. Basoda ba civile bote batoke. Ukiangalia nchi zote zenye ziko na basoda, manchi zabo nchi ziko zinashimama. Kagame anashimama vile anatrouble Congo juu ni soda. Evariste anashimama na anatosha kauli, anasema juu ni soda. Burkina Faso alishimama ni soda. Niger alishimama ni soda. Bale ba Saddam Hussein ba Gaddafi balikuwa ba soda. Sasa Tshisekedi, sutumikishe strategie, patia soda atumike kijeshi, aongoze nchi kijeshi. We kala pale kama tu kipio ujipumuzikie, patia soda aongoze nchi kijeshi. Kama tutaokolewa sasa hivi, patia bazalendo mabunduki, tumikisha strategie. Ailombi uende kusema kwa television simu unapatia, tumikisha strategie pako saini, utaweza ukatoa tu esinye, okay, pa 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 pa, beba hivi bapatie bali. Tafuta nimero ya Amuri ya Kutumba, ongea naye, ongea naye, ongea naye. Eh bana, hivi vitu vinakuya ni hivi na hivi. Fanya kidiplomasi, fanya kistrategie. President, kama utasikia voices za baraia kisi banaanza kulia mpaka sasa watu banakuwa disappointed na wewe, bata give up. Mpaka sasa watu bote bataanza kusupport hapa barebere mpaka bakufuata hapo Kinshasa. Kinshasa sio mbali kwa kuingia. Kinshasa ni karibu hapo. Hapo Kinshasa hapo siwazi kama pako kisoda kenye unajitumainia. Hauna kisoda cha nguvu hapa seme kitakudefend. Utasikia kesho president anaingia mubato ashakuwa ngambo ya Fleuve Congo kule Congo Brazzaville anaenda. Jopo masase kilia bakinwa ni bamoga. Kisi batu bako bana batukana seme ni ba musicien tu abaji kupigana. Njoo hivyo.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Big up sana kwa wote ambao mko pamoja na sisi. Nafikiri kwamba tumeweza kuyasikia. Tuweze kukutana pia majira ya saa 12 asubuhi kwa habari zingine za moto. Usikose kushare, kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV channel 2 na pia Baraka1 TV ambayo huko unaiona hapa. So hiyo itakuwa ni jambo moja la maana sana. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.